Na mahusiano afu yalikuwa mazuri tu.
What happened?
What happened ni kwamba
Mpaka ukarudi kwa Beka?
Sijui niseme, yule kaka alikuwa too much innocent. Nilikuwa najisikia kama mimi na mamlaka sana kwenye yale mahusiano. Haya, kwa hiyo
Haya mambo ya mke wa kaka, kitu kama hicho. Mchezaji mmoja alisema alimwacha mume wake tajiri na kila kitu, anasema mume wangu mimi innocent sana mpaka sasa naona. Kwa hiyo ulimwacha mwanaume kwa sababu alikuwa too much innocent.
Yeah. Yaani sio kitu kibaya. Lakini sasa kuna jinsi tu alikuwa, yani mimi ndo nilikuwa nitakachokisema ndo hicho hicho. Ile sasa kuna jinsi ilikuwa inaninyima wanamke fulani hivi. Yaani kuna muda kwenye mahusiano sio wanawake, inabidi uwe na mwanaume ambaye kidogo atakufanya ujisikie mwanamke. Akisema no, no, akisema yes. Sio wewe kila nitakachokisema mimi ndo hicho hicho. Hata kama nikikosea wewe tena huko kwa. He was too innocent kwa nadhani tu alikuwa ananipenda to the point kwamba alikuwa hataki kuni disappoint. Sasa ile ilikuwa inanifanya mimi nijisikie, sijui niseme. Kwa Beka mimi bwana kuna jinsi najisikia mwanamke.
Hiyo vurugu vurugu zake zile unazienjoy.
Najisikia mwanamke.
Kumbe sometimes kujifeel mwanamke kunatokana pia na namna ambavyo mwanaume anakutreat. Akiwa too much, akiwa ile innocent sana inakata mwanamke, right?
Yeah, kila kitu kikizidi kinakata. Alafu nilikuwa namwambiaga punguza kidogo. Kwa sababu Yeah, nilikuwa namwambia kabisa.
Kuwa hata mkali kidogo. Unarudi hata ulizi, unarudi usiku sana au uko sehemu kimya, uko sehemu hata hoji kwamba ulikuwa na nani.